Hiyo nimeipenda na imekaa vizuri kabisa, na nikwambie tu mzee wangu, na bahati sana umekuja kukiri na kupiga magoti mbele yangu, la sivyo ningekukamata mzee, ningekukamua makolo kwinyo yako.
Ya bora niamini maficho kuliko utumwa, kutawaliwa kwa mabavu, kulazimishwa kuolewa, kisa chifu wa
Hiyo nimeipenda na imekaa vizuri kabisa, na nikwambie tu mzee wangu, na bahati sana umekuja kukiri na kupiga magoti mbele yangu, la sivyo ningekukamata mzee, ningekukamua makolo kwinyo yako mpaka ungefariki na ungejua Kudabashi Ngerenge hasira zake ziko vipi. Yaani nilikuwa na kutafuta nje na ndani ya himaya, kwa sababu wazee wenzako wote nimeshawamaliza na ngerenge zao nimekata, yaani wamekufa kama wanawake tu, bado wewe. Lakini kwa kuwa umekiri kosa lako na umejua kwamba unatakiwa uje upige magoti kwangu na ukaja ukapiga magoti, basi kutoka wenye moyo kabisa nimekusamehe. Mimi ndo Kudabashi Ngerenge. Sasa kwa kuwa wanaimaya wanakuamini sana, natakiwa nikutumie wewe wenyewe kwenye mambo yangu. Pita kwenye himaya nzima uwaambie kwamba Chief Kudabashi Ngerenge ametoa agizo kwamba kesho asubuhi jua linapotoka tu tukutane mashamba ya Mikese kule, kuna eka zangu kama 20 hivi, mnatakiwa mzikatue kwa siku hii moja. Ng'ombe zangu zimechoka, sitaki kuzisumbua, nataka mkatue nyinyi, na yoyote atakayepinga na mkamata makoro kwinyo na kata ngerenge na ning'iniza hivi, damu zinamwagika na tafuna. Mimi ni mkatili. Unaweza ukaenda kuwaambia vijana wote hapa, nyanyuka, ondoka. Na ukimaliza hiyo unatakiwa urudi hapa.
Mama, kiufupi nimechoka, yaani nimechoka kabisa. Amemuua baba yangu, amemuua mama yangu, leo eti anioe awe mume wangu? Hapana mama, natamani hata nife.
Mwanangu, hakuna haja ya kukata tamaa. Himaya yetu itakombolewa tu, hata kwa kuchelewa.
Mama, itarudi vipi mama? Eh? Itarudi vipi? Yaani anakuja kutukomboa sasa. Eh?
Pole mwanangu.
Siwezi kupoa
Kwa nini?
mpaka nitakapoona mwili wa Kudabashi umechanganywa na udongo.
Mwanangu? Na hata hivi nimeweza kukupa taarifa kesho.
Alikuwa kila mtu anayekuja kutukomboa anakufa kama kuku. Natamani ningempata mtu, ningempa taarifa amfikishie kaka yangu, lakini simuoni. Nahofia maisha yake, atakamatwa. Naogopa sana mama.
Mwanangu, taarifa itamfikia tu kaka yako, na huyo ni msaada pekee atakuja kukomboa tu.
Sawa mama, lakini naogopa.
Kesho kwenda kulima shambani kwa Chifu Ngelenge.
Ina maana nao unashirikiana na Kudabashi? Siko tayari kwenda kulima shambani kwake. Bora niue.
Mwanangu, kwa heshima yangu nakuomba uje.
Mwanangu, kwa heshima yangu naomba uje.
Rayaka ni mlisi wa himaya, nimekuchora moyoni, ulikuwa mbali sana, sasa umekanyaga nyumbani.
Heshima yako mkuu.
Na kwenu pia.
Pole sana.
Pole yani.
Pole matatizo.
Matatizo?
Ina maana hauna taarifa ya msiba?
Sina taarifa. Nani amepatiwa na msiba?
Wewe.
Nani kafiwa?
Mdomo wako utakuponza.
Rayaka ni mlisi wa himaya, nimekuchora moyoni, ulikuwa mbali sana, sasa umekanyaga nyumbani. Mitaa inasikia leo, majina yanarudi tena, vumbi la huzuni.
Hivi Asali, wewe unaonaje himaya yetu ilivyo sasa? Unaonaje? Na ingali sisi bado vijana tunashindwa kutetea himaya yetu. Tunashindwa kutetea. Hivi uko wapi?
Bruno, ni kweli una hasira sana. Hata mimi naumia kuona himaya yetu imetekwa. Hata chifu aliyopita hakuwa na mambo kama haya, lakini tutafanyeje? Angalia vijana wenzetu wamepoteza uhai wao kupigania himaya hii, na wewe rafiki yangu unahitaji hufe?
Asali, hii ni jambo la ujasiri. Wewe ni kijana, ina maana ukikata tamaa wengine watakuwaje? Himaya yetu itapona? Kama wewe unakata tamaa, himaya yetu itapona?
Bruno, mambo mengine hayahitaji hasira kama hivyo. Kidogo kidogo najua tutaipambania tu himaya yetu, lakini ukitumia hasira, hasira hasara.
Sio hasira hasara.
Kila mwana yanafula tena, maya umerudi, umerudi, machozi sasa nacheka tena.
Amani iwe juu yako.
Na kwenu pia. Vijana, nimekuja kuwapa taarifa. Kesho asubuhi wote tuende kulima shamba la Chifu Ngerenge.
Hivi we mzee, uko sahihi unachokisema? Nilizani katika himaya hii mzee kama wewe utatetea himaya yako. Leo unakuja kuongea ujinga kama huo? Ni mtoto mdogo tu anakuendesha wewe utu uzima wako wote. Sasa nakwambiaje? Nenda kamwambie mjinga mwenzio. Kamwambie mjinga mwenzio. Tena kamwambie kwamba mimi Bruno siendi shambani kwake.
Hii vita haitakiwi nguvu, inatakiwa akili. Tutakapokwenda kulima shambani kwake ndiyo nafasi ya kumteki vizuri Ngerenge na kuikomboa himaya yetu.
Hivi nani unaimuona mtoto mdogo? Nani unamuona hana akili hapa? Unadhani mimi na miaka miwili au na miaka mitatu? Mimi ni mtu mzima, najielewa ninachokifanya. Hivi wewe kutetea haki ya msingi ndio kukubali utumwa? Kukubali utumwa? Onesha ulicho nacho. Kama wewe umekubali kumilikiwa, nenda kamilikiwe, lakini sio mimi. Tena kamwambie Chifu Ngerenge kwamba mimi Bruno shambani kwake siendi na mimi hawezi kunitawala.
Sikia mzee wangu, mimi najua Bruno ana hasira tu. Hizi taarifa usipeleke popote, kwa sababu Bruno mimi ni rafiki yangu. Nitakaa naye na kesho tutakuja wote Tutakwenda.
Asali. Nini unaongea wewe? Wewe mzee, toka.
Na kijana, Sikiliza nikwambie.
Na kuheshimu mzee wangu.
Hebu Chifu Ngerenge unamjua vizuri?
Hakuna cha Ngerenge wala Mangerenge, na kuomba utoke. Toka! Na wewe. Sitaki nikuone mazingira haya. Toka! Sitaki nikuone. Naomba uondoke. Toka!
Lakini
Lakini nini? Naomba uondoke. Hivi unajua wapi tunaenda? Wapi tunaenda?
Ni mlisi wa himaya, nimekuchora moyoni, ulikuwa mbali sana, sasa umekanyaga nyumbani. Mitaa inasikia leo, majina yanarudi tena, vumbi la huzuni limepita, kicheko kimeingia mlangoni.
Unasikia sauti inaita ndani ya damu, kila jeraha linafunga na macho yanang'aa tena.
Mama ya umerudi, umerudi, kila mwana himaya na furaha tena. Maya umerudi, umerudi.
Amani iwe juu yako.
Na kwako pia. Pia. Pole sana kijana wangu.
Pole ya nini?
Kama ulivyosikia, chifu wetu tumempoteza.
Umempoteza chifu?
Ndiyo.
Umempoteza kwa namna ipi? Maana sijakuelewa.
Ina maana huna taarifa?
Ndiyo.
Chifu amepotea kulingana na chifu aliyekuja na nguvu za ajabu. Anaitwa Chifu Ngerenge. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Na amekosa nini baba yangu?
Nadhani ni uroho wa madaraka. Na hata hivi kesho ametoa maamuzi, wote wana himaya hii tunakwenda kulima shambani kwake.
Hapana, siwezi nikakubali na siwezi kuliangalia kwa macho hili jambo. Ninaelekea kwa Kudabashi na lazima nikajue kinachoendelea.
Hapana mwanangu, huu sio muda rafiki. Mimi ningekuomba kwanza twende tukapumzike nyumbani, tuangalie kesho tunafanyeje.
Hapana, mimi sio mtu wa namna hiyo. Huo ni uoga na lazima nifike kwa Kudabashi nikajue kinachoendelea, na nitakuwa jasiri kama alivyo baba yangu.
Yule ni mtu wa ajabu sana. Twende kwanza kijana, twende.
Mlisi wa himaya, nimekuchora moyoni, ulikuwa mbali sana, sasa umekanyaga nyumbani. Mitaa inasikia leo, majina yanarudi tena, vumbi la huzuni limepita, kicheko kimeingia mlangoni.
Unasikia sauti inaita ndani ya damu, kila jeraha linafunga na macho yanang'aa tena.
Mama ya umerudi, umerudi, kila mwana himaya na furaha tena. Maya umerudi, umerudi, machozi sasa nacheka tena.